Mimi naona nikiwaacha.
Heshima kutuaga imetoka wapi Bausi? Toka lini wewe ukatuaga kutoka hapa nyumbani?
Watoka waenda wapi? Hata ndio mwanzo tuanza kula.
Ah, mama mwache huyu. Ajitofahamu tu. Anajua kule anakokwenda. Nenda kule unakotaka kwenda. Wewe si ndo mfalme wa mtaa, Kamanda Bausi. Hujui usiku wala kiza.
Imetosha. Wacha kumsemea kakako maneno mengi namna hii.
Nenda unakoenda.
Wema jamani, kwani unaenda kwenye mashindano ya urembo?
Natoka Adela jamani, namalizia.
Ah, unachosha Wema. Muda wote unafanya nini basi?
Dakika tu moja Adela jamani.
Muda hauna cha urafiki ujue.
Natoka.
Harakisha.
Adela, utadhani tunchelewa sana.
Ile siku utakofika kwa Madhabigi akutimue, hapo ndipo utakapojua kwamba ile kazi sio mamako Bisura. Haya, hebu tangulia twende.
Adela, Kuna kitu nimekumbuka.
Nini nawe? Sasa kitu gani hicho?
Nikuulize, pale kwa Madhabigi kuendelezwa kitu gani?
Sasa kile kinachoendelea pale watakuniambia mimi nakifahamu?
Bila shaka unakuwa unakifahamu. Maana umefanya kazi kwa Madhabigi kwa muda mrefu. Sio kama mimi naanza tu juzi.
Naona kilichokupeleka pale kwa Madhabigi umekisahau. Ukaamua kwenda fanya kazi ya uchunguzi. Ehe, niambie. Umeona nini madam pelelezi?
Adela.
Dikteti kwema?
Adela.
Naam. Madam Inspector mwenyewe. Nakusikiliza.
Sikuwa na maana ya kukuudhi wala kukuuliza Adela. Twende tu.
Karibu, karibu Boza tunywe chai.
Nilichokifuata hapa unakijua. Wacha kujitoa fahamu Bisura.
Najua umefuata kodi yako ya nyumba, lakini hali yangu ni ngumu sana.
Hali ni ngumu na unaoga mara mbili sijui mara tatu kwa siku. Unaenda chooni. Huko chooni unapeleka nini? Hali ni ngumu na usiku na unalala na unapata usingizi. Wewe hali ngumu unayosema ni ipi?
Nivumilie kwa muda wa siku 3 tu. Nitakutafutia kodi yako ya nyumba.
Yaani kodi yangu ndani ya miezi mitatu iliyopita huku nilipa, uje nilipe ndani ya siku mbili tatu. Unajisikia unachokizungumza Bisura?
Hata kama nikukopa nitakwenda kopa nikulipe kodi yako ya nyumba.
Nawe afadhali ukope kama unavyosema. Maana nikirudi na nikose kodi yangu, kitakachotokea kitabaki kwa kumbukumbu katika historia ya maisha yako. Eti unajihurumisha. Nachotaka ni kodi yangu. Nilipe kodi yangu, la sivyo tutalaumiana Bisura. Sasa acha mimi niende nirudi nikose kodi yangu. Hata wewe kutupa nje.
Oh, ulikuwa wapi Bausi? Yaani umeniweka hapa muda wote nimejikelia tukadondocha.
Kausha stiku, usijua mtaani mishe kibao bro.
Yaani kuna mishamana zaidi niliyokuitia mimi bro. Cheki unafeli mwanangu.
Okay basi siwe issue, maana ukianza kuongea unaongea mpaka jua linazama bro. Nipe mchongo bro.
Kwa unajirahisisha tu nisikuchane, sio?
Nipe mchongo, kama ni kumchana umenichana bro. Weka dili mezani tupige.
Umeona kitu kinavyomeremeta?
Stiko, chikinanda umekipata wapi bro?
Kwani unijue mimi bro? Mambo yangu ya kuzama kuibuka yale. Alafu cheki. Baadaye nitakuchukua kule nyumbani. Wasukuma mzigo. Nikisukuma fresh. Cheki, tumeua. Yaani utapiga hela ndefu, yani mwenyewe utafurahi yani.
Du, Stiko, kwa kile umenionyesha leo, we ni mnyama bro.
Cheki, mimi ndo mnyama. Ah. Umeona ile mkono kwa jamba.
Ndio namuona bro.
Fikishia mzigo haraka sana. Ngoja.
Poa. Kwa makini usiangushe. Siwezi kuangusha.
Ah, Wema, na kitu nimesahau. Nisubiri kidogo tu narudi.
Na kushangaa unaenda bila kuja ofisini. Ndani mwenye huu mzigo namfahamu.
Ndio bosi.
Okay, unajua nini cha kufanya? Unaweza enda. Ni vipi binti yangu kuhusu maendeleo yako ya kazi?
Nashukuru mama, namshukuru pia Adela kwa kuniunganishia kazi. Ndani ya siku hizi chache naona itatufaa hapa nyumbani.
Kwa hivyo umeipenda?
Ndio nimeipenda mama.
Hata mimi pia nafurahia. Isipokuwa yatakana utie bidii na nidhamu ndani ya kazi yako, maana naamini nilikulea vyema.
Kuhusu bidii na nidhamu, hiyo ni kama kuvaa nguo kwangu, siwezi sahau hata siku moja.
Binadamu bwana. Yaani mmekaa mnakula kwa furaha bila wasiwasi. Mmekaa kwa makini mnashtakia matumbo yenu. Hamuongei eh? Nipe kodi yangu. Bisura, nipe kodi yangu. Wewe nje. Toka nje. Nimesema tulia. Tulia.
Vipi, kimetokea nini?
Iboza huko ndani sijui afanye nini mama.
Boza?
Ndio.
Unajifanya nani ndio? Toka nje. Toka nje. Una akili wewe?
Nikuone tena unamregelea tena wewe.
Nakwambia hata mkinipiga deni langu liko pale pale, lazima mlipe.
Wewe nenda.
Nini? Lazima mlipe. Shamba nyinyi.
Wema dadangu, najua maisha tunayoishi hajakupendeza kabisa. Kwanza tukio lilofanywa mama na Boza, tukio lingine la kinyama sana. Mejikaza ujue, mejikaza sana kama mtoto wa kiume.
Hali ya maisha imekuwa ngumu Bausi. Hakuna mtu yoyote anaridhika na hii hali yetu, wala itakuwa makosa kutamani maisha mengine.
Ndiyo dadangu, nimekuelewa. Sijui nikuulize, upande wako wa kazi unakuendeleza vipi?
Kiupande wangu wa kazi naifanya kazi vizuri, ila kipato changu kidogo sana, hakikidhi mahitaji hapa nyumbani.
Hakikisha mzigo unamfikia mhusika na pesa zangu unazipata kwa wakati.
Sawa sawa sister.
Isitokee nimekutafuta wala usitamani hata kuiona simu yangu.
Inabidi tu tuaminiane kwa sasa, maana nimefanya kwa muda mrefu sana kazi.
Hapana cha uaminifu hata kidogo kwa kazi tunaifanya. Chochote kinaweza tokea. Kuwa makini.
Sawa sawa sister.
Ni nani alikutuma wewe?
Achana naye, achana naye. Ni nani aliyekutuma humu ndani? Ni nani aliyekutuma humu ndani? Nakuuliza, ni nani?
Sijatumwa na mtu bosi.
Ni nani aliyekutuma?
Sijatumwa na mtu bosi.
Shika. Utakapofungua huu mzigo utajua ni nini kilicho hapo ndani. Na nataka ndani ya masaa 24 uniletee pesa. Mbali na hivyo, hautaiona tena dunia wala kuisikia hata harufu. Mwehu, shika.
Vipi mwanangu, bagi langu umeliona?
Bagi lako si ulikuwa nalo mwenyewe?
Ndio bagi langu bro. Mwanangu tumeisha.
Tumeisha.
Ndio tumeisha bro, cheki mwenye bagi. Cheki mwenye bagi ni mshenzi mbaya kama Mungu. Mshenzi kinoma, anaweza fanya chochote kabisa. Yaani.
Si unaona mambo yako sasa? Mbona ukaenda na ile bagi sehemu hatari kama ile?
Wewe bro, sio muda kulaumiana sasa, sawa? Sio muda kulaumiana, yaani cheki. Hapa tuangalie tufanya nini tupate hizo pesa ama tukabidhi mzigo mwenyewe.
Kwa hiyo tunafanya nini sasa?
Fresh cheki, mimi naona tufanye tu mchongo wa maana tu hapo.
Una maana tukaibe?
Ndio tukaibe, kama una idea yote nzuri zaidi ya hiyo.
Mimi swala la kuiba bro, mimi nitoe.
Au sio? Kwa hiyo uko fresh kabisa, yani yule mtu kuja kutu fanya hivi, kama unajua kuna idea nje, idea nyingine nzuri ambayo tuleta pesa za haraka, uiseme.
Utakapofungua huu mzigo utajua ni nini kilicho hapo ndani, na nataka ndani ya masaa 24 uniletee pesa. Mbali na hivyo hautaiona tena dunia wala kuisikia hata harufu. Mwehu, shika.
Hivi kwa nini nilienda kufanya kazi kwa Madhabiki? Kweli usilolijua ni zaidi ya kutembea gizani. Ni wapi hapa nilijikuta Wema mimi? Nitaanzia wapi kufanya hichi nachotakiwa nifanye? Sasa mama, ukisusia kula utapona kweli? Ungekula japo kidogo, itakuchukua muda ya wewe kupona. Jitahidi ule mama, jitahidi ule.
Vipi huyu Wema? Ni siku ya tatu leo sijamuona kazini. Kwani mamake bado hajapata nafuu?
Itakuwa hajapata nafuu kwa maana jana nilikuwa nyumbani kwao, ile hali niliona nayo mamake hakuwa anasikia vizuri.
Anaumwa na nini hasa?
Kwa kweli sijajua, maana hata Wema mwenyewe hajaniambia.
Sasa anapata matibabu ama yuko tu nyumbani?
Kuhusu matibabu sijajua, maana hata Wema mwenyewe aliniambia anatumia tu vidonge.
Kwa staili hiyo nadhani atapona kweli. Anyway, ukiwa unatoka utaniambia toke niende nikamuone.
Bosi, wacha kuniambia kuumwa kwa mamake Wema pia kumekugusa?
Sijasema amenigusa au la. Mimi haja yangu nikamuone Wema. Wema ndiye anayenihusu.
Sawa bosi.
Ukiwa tayari kutoka utaniambia, niko ofisini.
Ah, bosi, karibu sana nyumbani.
Asante sana Wema.
Sikutarajia kama ungeweza kufika hapa nyumbani kwetu. Hapa ndo ni nyumbani na umwanaye ni mamangu mzazi.
Asante sana kwa kunifahamu na nafurahia kupajua hapa nyumbani kwenu. Na ilinilazimu nifike, maana Wema wewe ushakuwa mmoja wa familia yangu sasa.
Adela, hivi nini ulichokifanya?
Sasa nimefanya kosa gani?
Nani wewe kwambia niko na madhabigi mpaka hapa kwetu?
Nakumbuka kuna wakati ulikuwa hakuoni kwa kimya kaniulizia. Na leo ameniuliza swali hilo hilo tena. Ikabidi nimlete.
Umenikosea, umenikosea tena sana tena.
Na sasa kama alisisitiza nimlete, mimi ningefanya nini?
Asante, asante sana, asante. Nashukuru kwa hilo.
Usiwe na wasiwasi mama, hata haina haja unishukuru kwa sababu binadamu hutegemeana.
Asante, karibu. Mm,
Mimi furaha yangu ni kuone mama umerudi katika hali yako ya kawaida na Wema amerejea kazini.
mm. Amina. Karibu, karibu sana, karibu.
Haya, sina muda wa kukaa, nadhani muda wangu umeisha Wema kuwa mahali hapa. Naomba niwaache, nitarudi wakati mwingine nije nimuone mama.
Asante, tumeshukuru.
Naomba unitoe Wema, nataka kuongea na wewe. Umefikia wapi na mzigo wangu? Kuumwa kwa mamako isiwe ni kisingizio hata kidogo. Thamani ya mzigo wangu ni kubwa sana, na hiyo ndio kazi iliyoniweka hapa mjini. Hivyo basi, kuwa makini sana kabla sija kukosesha furaha yako,
Na kuahidi nitakufanyia kazi.
na hiyo ndio itakuwa salama na amani yako.
Vipi tena?
Hizi pesa hazitoshi bro. Hizi pesa hazitoshi kabisa yani. Na yule jamaa alivyo mnyangu, cheki hizi pesa hazitoshi mwanangu.
Kwa hiyo tunafanya nini bro?
Tunafanya nini? Tunafanya nini? Yaani nashindwa kabisa kuelewa. Na sijui kabisa.
Nimekwambia Stiko, huwezi nikimbia hata siku moja. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mchezo unaocheza wewe ni mchezo shule ya msingi. Nipe hela yangu au nirudishie mzigo wangu. Toa hela Stiko.
Sijapata pesa bro.
Stiko, toa hela.
Sawa, nachia basi nikupe.
Hiyo hela haitoshi.
Hii ndio pesa nimefanikiwa kupata mwana.
Stiko, ongeza hela, hela haitoshi.
Hii ndio pesa bro.
Mzingua Stiko. Wewe ni mtoto wa kiume. Kama huwezi dili, wachana na dili za watu. Nimekupa masaa 24. Aidha niongeze hela au nirudishie mzigo wangu.
Wema, Wema, njoo.
Sitaki unidanganye kitu chochote Bausi, maana nimeshuhudia kila kitu na macho yangu mwenyewe.
Umeshuhudia nini? Nini hicho ambacho umeshuhudia?
Toka lini Bausi ukaanza kuiba? Kwa nini Bausi? Sitazungumzia nilichokiona leo. Nataka msaada kutoka kwako.
Msaada? Msaada gani?
Kuna mzigo nataka uniuzie.
Mzigo?
Hakikisha huu mzigo umeuza. Usitaki kujua umetoka wapi.
Wema. Wema, mzigo moto wapi?
Usitaki kujua mzigo umetoka wapi. Hakikisha umeuza huu mzigo.
Wema.
Wema na Adela,
Naam.
na wahitaji ofisini mara moja. Mumenifanyia kazi nzuri sana hapa kwangu. Na mbali na kazi yenu ya usafi, kuna kazi nyingine ambayo tunaifanya sote, mimi na nyinyi. Na katika upande wa pili wa kazi yenu mnaoifanya, Wema, umenionyesha kazi nzuri sana. Yaani utenda kazi wako Wema unanifurahisha. Hakuna siku nimekupa mzigo wangu ukauleta ukiwa na mapungufu ama ukiwa na udhaifu wowote ule. Hivyo basi, ningeomba Adela ukachukue mzigo uniletee. Nataka nimkabidhi Wema. Huo mzigo ni mimi ndio nilikutuma, sio Wema. Niregeshee nimkabidhi Wema. Wema, nakuamini sana. Huu mzigo nataka upeleke kwa mteja mhusika. Mnaweza kwenda.
Ndani umemuona jamaa alivyo mkorofi na katili.
Mimi si hela yake tulimpa.
Usijitoe fahamu Bausi, ulikuwa kwenye tukio. Isitoshe jamaa alipofika ulimsikia.
Nilimsikia, lakini anafaa kutupa muda tumtafutie hela yake.
Ni muda yake kando. Wewe sijui kama unamfahamu vizuri yule jamaa. Yule ndo Kinshaza mwenyewe, mtaani kote wanamjua hapa. Yeye kwake kuua dakika moja tu. Unashtuka.
Kwa hivyo tunafanya nini na ametupa masaa 24 tumtafutie hela yake?
Hicho ndo cha kusikia. Sio masala ya muda. Kilichobaki hapa mwanangu, mimi natufaa tupange uvamizi mwingine.
Wewe una maana tukaibe tena?
Oh, sinitoe katika mudi kabisa mwanangu.
Sio swala la kutoa kwenye mudi.
Kumbe nini?
Kuiba kwangu sio dili.
Cheki mwanangu, usifanye mtoto mzuri, sawa? Wewe mwizi tu. Wewe muuni kama mimi bro. Sawa? Alafu kileta upuzi wako cheki mimi nakulengesha.
Sawa basi. Acha tu tukaibe.
Adela, Adela nsubiri. Adela, Adela, Adela nsubiri. Adela, mbona mmekuita hukuitika? Nimekosea nini mimi?
Hujui kama ulinikosea? Haujui sio? Wema, we ni mbaya. We ni msaliti, sijapata kukuona.
Mimi Adela?
Wacha kujizima data Wema. Unafanya napata aibu mbele ya madhabiki. Yaani unafurahia kabisa mimi nikidhalilishwa mbele yako. Kwanza niambie, ulianza lini kufanya kazi na madhabiki mpaka ukapata maarufu wa kupandishwa vyeo? Ule urafiki wetu uko wapi Wema? Ule undugu uliokuwa kusema uko wapi?
Unakosea Dela, unaninukuu vibaya, sivyo unavyonifikiria.
Eti nakufikiria? Nakufikiria vipi wakati shazi lishakuwa wazi? Huo ndio ukweli wa mambo, Wema.
Nisikilize basi.
Huna la kuniambia?
Ungenisikiliza Dela.
Okay, ongea.
Mimi sikutaka kufanya biashara na Madhabigi, wala sikuwa najua kama anafanya biashara ya madawa. Kuna siku alinikuta chumbani mwake nikifanya usafi, akadhani namchunguza. Alinikaba pamoja na mlinzi wake. Sikuwa na lolote cha kuambia wala kujieleza. Hiyo ndio ilikuwa siku Madhabigi kunipa mzigo wake nimuuzie kama adhabu yangu.
Bisura, najua unanichukia, lakini hakuna kitu unaweza nifanya. Mimi ndio landlord, mmiliki halali wa hili jengo. Nimefuata salio la kodi yangu.
Salio lako utapata bosi, nakuomba uwe na subira.
Lini? Lini Bisura?
Na ngoja binti yangu akitoka kazini nitakupatia salio lako.
Unajua nimekuvumilia sana Bisura. Unanizoea na unazoea mtu mbaya sana. Ile siku utakuja kukuta vitu vyako viko nje, tutajua tu mjini wanaishi kwa maslahi.
Maneno hayo yote ni ya nini boza? Na nishakuelezea. Namngojea binti yangu akija nitakupatia salio lako la kodi ya nyumba.
Saizi unaniambia unamgoja binti yako na baadaye kauli itakuwa imebadilika. Ole wako nirudi na nikose salio la kodi yangu.
Utamfanya nini? Utamfanya nini?
Unataka kujua nitamfanya nini?
Wewe si mambo pesa yako utapewa wewe. Unataka nikupige hapo useme sina adabu?
Sasa yenye adabu itakuwa wewe.
Wewe tembea bana. Tembea.
Chuki na wivu tofauti yake ni ndogo sana, sawasawa na subra na kupoteza muda, na hata pia tofauti ya uvumilivu na maumivu ni ndogo. Je, hivi nasubiria ama napoteza muda? Na je, nayofanya ni uvumilivu ama napambana na maumivu? Nahofia sana kesho yangu na familia pia. Nisipoziba nyavu nchi kavu na kuja kutoboka baharini, sitokosa samaki tu, bali nitapoteza nguvu za kuendelea na uvivu. Mwisho wa siku nitakosa kitoweo na uaminifu kwa wateja wangu.
Najua kinachokusumbua. Naona kabisa unadanganywa na mataa. Ipo siku mataa yatazima na ndipo utatembea kwa kupapasa kiza kitakapochukua mkondo wake. Hata siku moja tatizo haliwezi tatuliwa na tatizo jingine. Hivi kwa nini umeamua kuweka maisha yako rehani?
Wewe kaka vipi wewe umetumwa nini wewe?
Najua hujatarajia mtu yoyote akusimamisha na kukwambia haya ninayokwambia. Kila mmoja anakuogopa mtaani hapa. Bausi,
Nani amekwambia jina langu wewe? Wewe mbona kama umetumwa wewe?
hakuna asiyekufahamu. Lakini cha kusikitisha, jina lako halifahamiki kwa sifa ya uzuri. Kila mtu anapolitamka jina lako, analitamka kwa manunguniko na kwa lawama.
Kwa hivyo wao ndo wamekutuma ama?
Hakuna aliyenituma. Katika familia yenu mko wawili, wewe na dadako. Namsikitikia sana Bisura, maana hajui kile wanawe wanachokifanya huku nje.
Alafu nani amekwambia jina la mamangu? Wewe wajua zengua wewe?
Najua zaidi ya unachokijua wewe. Najua hata kile unachopanga kukifanya. Labda nikwambie kitu kimoja Bausi. Tunapokosa maji, haturudi nyuma na kunywa sumu eti kwa sababu tuna kiu. Mama yako amekufanya ndoto, lakini kumbe wewe una ndoto zingine. Ili kuutoa mzigo, hakikisha umeweka chini na sio kuutoa kichwani na kuweka begani. Kutoa mzigo kichwani na kuweka begani, bado utakuwa unaumiza viungo vyako vya mwili.
Oye, hapo mwanangu, ni hapo wenyewe humu ndani. Oye, wewe cheki, usituletee pigezo kabisa yani cheki.
Kuna nini?
Toka nje, toka nje.
Wewe Tausi
Kuna nini?
Tutolewe nani?
tunamtaka Tausi sisi.
Tunataka Dausi leo.
Tausi. Wewe Tausi, mwangalia mama mwanangu njoo.
Tutolewe wewe ndugu yako bana, nataka tukueleze mara ngapi mwanangu? Ama nataka tukuonyeshe unyonge?
Subirini, subirini, subirini.
Cheki, hapa hatukuja kusikiza story kabisa.
Tusubiri kwanza tukafanye vyumba vya wagonjwa wewe.
Mambo ni mawili. Ututolee huyo raia ama tuamue kile ambacho tamua sisi.
Mwatakaje? Mwataka kuamua nini?
Tunachohitaji tunahitaji Dausi.
Tunamtaka Tausi.
Cheki, hatuongei sana mwanangu, si tutolee huyo maiti mwanangu.
Wewe Tausi.
Subirini, subirini. Kali bagi kuna pesa.
Pesa waijua wewe wafanya kusikia wewe.
Hebu zuia kwanza mwanangu wewe.
Pesa waijua wafanya kusikia wewe. Wewe babako, wenzetu mwanangu, achana naye huyo.
Una uhakika mwanangu asije akazingua huyu mwanangu?
Achana naye huyo.
Mimi sipendi tikeli za kusumbuana na mabi mkubwa.
Wenzetu mwanangu.
Ukicheza na kazi yangu, nitacheza na mwili wako. Unajua thamani ya mzigo uliopoteza? Unajua mzigo umetoka mikononi kwa nani? Nikipatia mtu mzigo, sihitaji maelezo yoyote zaidi ya hela. Ulitaka kazi, nimekupa kazi. Nikiona unanizengua, najua fanya kusudi. Wema! Wema!
Naam boss.
Mzigo wako nimekupa wiki sasa imepita, sijapata hela. Hivi mzigo nitakuletea pesa lako bosi. Mbona mtoto mnanichezea sana.
Unahitaji hela si?
Nazihitaji tena nyingi zaidi.
Pesa nyingi ndo gani hizo?
Hii pesa nahitaji ni zaidi ya maelezo.
Pesa zaidi ya maelezo. Kama ngapi?
Yenye nahitaji ni kama 100,000.
100,000. Wewe. Cheki bro. Hiyo pesa tunaweza ipata. Sawa, tunaweza ipata. Lakini mwenyewe wajua cha kufanya. Kiraka juu ya kiraka. Na siku ndo zinakwenda hivi. Ushasoma. Wewe ndio hivyo, pesa ndogo sana. Chongo ni ule ule tena tukaibe tu.
Mimi niko tayari bro. Niko tayari kwenda iba.
Kwani kimekukuta kipi bro?
Bro, hapa cha msingi ni pesa ipatikane. Kama ni maelezo bro, tafute siku nyingine.
Cheki bro. Mimi sitakuangusha. Sitakuwa. Si yani mimi nitaungana na wewe kama vile wewe kwa kuungana na mimi kwa changamoto zangu. Wewe pesa ushapata tu. Pesa ushapata. Ondoa hofu kabisa.
Wema. Wema.
Naam.
Ah. Ha. Unajua nimekuletea kile kiasi cha pesa cha nilikuahidi.
Oh, nimekumbuka.
Yeah. Imebidi nikuletee, sikuweza kulala nazo maana unajua mambo ni mengi siku hizi. Najua Madabigi hana urafiki na mtu yoyote.
Asante sana, umenipunguzia nusu ya shari.
Naona kitakusaidia ili uweze kupunguza matatizo mengine huku kwa unaendelea kutafuta zingine.
Asante sana dadangu.
Nadhani eneo utakuwa ushaliona vizuri bro.
Kuhusu eneo mimi nimeliona bro. Kwa cha msingi ni time ifike, tuenzetu tukafanya maangamizi.
Yaani ni huo muda tu ndio unatoa fulani.
Na usiniangushe mazee. Mambo ya kuwa nifike pale mimi nikusubiri we uje, hilo sitofanya.
Cheki bro. Mimi sitakuangusha, mimi sitachelewa kabisa. Yaani mchongo ndo mchongo wenyewe huu.
Ujue tukishindwa kupanga, ujue tumepanga kushindwa bro. So usiniangushe.
Siwezi kuangusha kabisa yani. Siwezi kuangusha kabisa. Vipi kila kitu tayari?
Kuhusu zana usiulize bro. Kwa cha msingi ni wakati ufike, tuenzetu tukachukue pesa.
Angalia yani. Mimi sitakuangusha kabisa yani. Yaani mission haitafeli kabisa. Yaani umekuwa na mimi kabisa katika changamoto zangu zote.
Mimi nakuaminia bro.
Gosh.
Semaje wewe, si mzigo nishakupatia tayari? Eti nini? Saa ngapi? Ah, sasa hivi nilikuwa kwa njia tunaelekea huko kwa Madhabigi. Sasa sawa, wacha tu nirudi. Ah. Kuna nini?
Madhabigi na bodyguard wake wamekamatwa na maskari. Kumewaka huko. Hebu turudi zetu nyumbani. Twende.
Vipi, mbona umerudi? Ni kwema huko tokako?
Kwema,
Maana najua huu sio muda wako.
imetubidi turudi leo mama, maana Madhabigi yako na wageni. Ametuambia wale wageni wakishatoka atampigia simu Adela kisha atarudi.
Kwani kama kuna wageni ndio hamwezi kufanya kazi?
Mama, siku zote bosi yuko tayari. Alipotuambia turudi nyumbani, nimefurahia sana. Kwani ufurahi mamangu kuniona?
Nafurahia, lakini mpaka nikuulize kwa sababu hiyo kazi yako ndio tegemeo letu hapa nyumbani.
Kazi iko pale pale.
Haya, nenda kajipumzishe, alafu ukiamka uende kanunulie dawa.
Kwani zile za juzi ulizimaliza?
Dawa ziko uchungu uchungu kabisa mpaka siziwezi.
Afadhali uchungu wa dawa kuliko wa maradhi. Utapona kweli mamangu?
Kajipumzishe ndo kanitafutie dawa na acha mambo yako.
Bausi, kuna nini tena?
Stiko bana, Stiko mkali wangu bana, amemuua bana Stiko. Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini bila Stiko mimi bana?
Pole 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 pole.
Niache bana, niache Stiko bana, Stiko bana.
Ni ya Mungu.
Stiko mimi nilikuwa namwaminia Stiko amemuua bana, mimi nitafanya nini sasa mimi?
Twende nyumbani basi. Pole pole
Niache, niache bana, niache bana. Kama Stiko ameenda mimi niache bana, mimi sitaki.
pole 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 pole, mdogo wangu, twende nyumbani.
Mimi niache, niache yani. Kama si Stiko mimi, yani Stiko yani namuona live Stiko akiuliwa mimi Stiko.
Pole sana mdogo wangu.
Tumeweza kukutana tena sasa kwa mara ya tatu. Machozi yenu yanadhihirisha kwamba umeumizwa sana na kile kitendo ambacho kimetokea. Kifo cha Stiko kimeweza kusababishwa na nyinyi bila ya nyinyi wenyewe kutarajia. Bausi, wewe ni kunusurika, umenusurika, lakini ulikuwa pamoja na Stiko wakati wa kuiba. Labda tu siku zako zilikuwa bado hazijafika. Bausi, ulimwengu unafunza zaidi ya baba nyumbani. Ulimwengu unafunza zaidi ya padri kanisani. Ulimwengu unafunza zaidi ya mwalimu darasani. Wema, wewe ni mtoto wa kike na kusikitikia sana. Umeikumbatia dunia bila kujua kwamba dunia haijawahi acha mtu salama. Uuzaji wa madawa ya kulevya hauwezi kukusaidia wewe. Huu uuzaji wa madawa ya kulevya ndio umeweza kusababisha Stiko aweze kuuliwa. Kumtolea pesa Bausi ili aweze kuachiliwa na maskari ndiko kulikomfanya yeye na Stiko wende wakaibe, ili wewe uweze kupata pesa za mzigo wa watu. Lakini ni tofauti na vile ya wewe ulivyotarajia. Mama yenu anawahitaji sana zaidi ya vile nyinyi mnavyodhania. Ni muda sasa muweze kuchukua maamuzi magumu kabla ugumu haujachukua nafasi katika maisha yenu.
Mbona mmetulia, mna shida gani?
Kwa sawa mama.
Na wewe?
Mama, tuko sawa.
Unajua nyinyi wanangu niliwazaa mimi mwenyewe. Mimi ndo mama yenu. Na wajua nje ndani. Na naona mwanidanganya. Kuna kitu mwanificha.
Nimeishi nikikudanganya mamangu. Nilipokuwa nafanya kazi kwa Madhabigi ya usafi, aliunganisha na biashara yake ya madawa ya kulevya.
Eh? Ati nini?
Ndiyo. Nisamee mamangu.
Ah.
Hata mimi mama, nilikuwa nikikosea sana nje. Jina langu ameliharibu sana. Nimeshikana na kijana anaitwa Stiko, tumeiba sana bila mafanikio mama. Jambo ambalo halikunipendeza.
Ah! Yaani wewe ulikuwa mwizi?
Ndio.
Wewe.
Naomba samehe.
Samehe mama yetu. Tumekosea sana. Tumekudanganya. Naomba uwe na moyo mkubwa wa kusamehe. Ile pesa ulionipa hii hapa. Asante kwa ukarimu wako na upendo wako.
Haina haja uniregeshee wema. Wewe chukua tu, sitaenda kusaidia huko mbeleni.
Asante sana. Kwa heri Adela.
Haya, nitakumisi mpenzi.
Nitakumisi pia dadangu.
Alifanya nimwache roda, zidisha upendo kwa maji, akanambia nisipende soda haina uhai kamaji, akansichukie fashion zitapendwa kimatonya, kichoka nibadili fashion, dawa ya kale inaponya. Mfano yake Abraham na mama mpendwa Sara, ama sisho la jahana mja nyingi zitanipa sara, matango na matikita yaponyi njaa za mjini, niwe mipango thabiti penzi likianguka chini. True love ipapo alinihakikishia huyu nunda, niwe makini nendapo nisije kufuga punda, shangaa nampa moyo alionikabidhi udogoni, mkubwangu asependa choyo, sasa mapenzi ndotoni.
Aliniambia usivione kaka vyaelea, jua vimetengenezwa. Kama usiku wa giza hakujua, moyo wake angeupoteza. Mara halua, kesho maua, naisi hata nyota lizivuta. Kumbe kichuna kiruka njia, ila penzi hakufurukuta.
Habari mtaani za tajiri wa mapenzi, leo kwake hakuna mapenzi. Alivyoishi vyema na mwandani wake hakudhani kama angemsaliti.
Habari mtaani, habari mtaani, habari mtaani.
Hata mimi nimesoma, wengi wao inawachoma. Hata mimi nimesoma.
Pendo halilipi pendo, ila tu wingi wa sando. Alivyomwamini alimhifadhi moyoni, nafasi kubwa kampa, hakujua itawa skendo. Na kampa vyote na kupanda kama gundi, zidi penda bila koma, ona moyo ameupa doa. Anashindwa toka tumoni tena kichaa, mapenzi ya bara na tena masela amona kichaa.